Mheshimiwa Dr. Doto Biteko, Naibu Waziri Mkuu na Waziri wa Madini, mawaziri wote mlioko hapa, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, naposimama hapa naona watu wanataka kuanza kucheka. Lakini awali ya yote, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, nitumie nafasi hii kwanza kushukuru sana kwa uongozi wako. Tumekufuatilia katika ziara kadhaa ukiwa Ufaransa na ukiwa Korea hii juzi. Umefanya ziara yenye tija kubwa sana kwa taifa letu. Maneno yanaweza kuwa ni mengi, lakini hivi juzi juzi, Mheshimiwa Rais, wachache walionisikiliza nilisema ukiona una miaka 40 au zaidi na una hela, usimlaumu Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nilimaanisha umezaliwa wakati wa Mwalimu, zimepita vipindi vingi vya kiuongozi, na kama hukuwa na hela, wai umlaumu mtu ambaye ana miaka 3 tu katika uongozi wake? Na kikubwa nilichokitaka ni kwamba wajibu wa serikali ni kuandaa mazingira yatakayokuwa rafiki ili kukusaidia wewe kuchemka na fursa zilizokwisha letwa na serikali, na kwamba lawama ni tamko la laana linalokufanya ujisahau pale ulipokosea na kutojisahihisha ukidhani upo hivyo ulivyo kwa sababu ya sababu ambazo sio kweli. Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sisi wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam tunakuthibitishia kwamba mkoa huu utaendelea kuwa salama, salama kisiasa, salama kiuchumi, salama kijamii, lakini salama kwa watu wanaoishi katika mkoa wetu. Na tunafanya hivi kwa sababu mkoa huu ni potential katika mambo mengi. Mimi na wenzangu wakuu wa wilaya pamoja na watumishi wote wa mkoa huu tumesimama imara ili kuhakikisha kwamba yale ambayo unakusudia kuweza kufanyika katika nchi, basi na sisi tunakuwa sehemu ya kuyalinda, lakini ya kufafanua kwa watu ambao wanaweza kuwa kwa namna fulani hawajaelewa. Uelewa, Mheshimiwa Rais, is a gradual process. Tunaelewa taratibu, lakini mwisho wa siku tuna watu wanaelewa, na baada hapo anakuwa sehemu ya mnyororo wa kazi nzuri ambayo umeendelea kuifanya. Baada ya kusema haya, Mheshimiwa Rais, naomba tumpigie tena makofi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kazi nzuri ambayo anaendelea kuifanya. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, ulishaturahisishia sana kazi, kwa hiyo salamu ulishatupa na nimeitoa. La pili, Mheshimiwa Rais, ni kukukaribisha ili uje ufanye kazi mbili. Kazi ya kwanza kupokea, leo tumeambiwa ni siku ya kupokea mavuno, basi kupokea kile ambacho kimekusanywa kwa kipindi hiki. Lakini la pili, kutuhutubia. Na mimi naamini umati huu wote unasubiri kwa hamu kubwa hotuba yako, na mimi hapa wananiangalia ni kama nawachelewesha. Kiu yao ni kukusikiliza wewe, lakini Mheshimiwa Rais, niseme tu kwamba tunakushukuru sana sana, kwanza kwa maono yako na maelekezo yako. Mheshimiwa Rais, una msemo mmoja huwa unapenda kuusema na mimi wanapenda sana kuushika, nia njema haishindwi. Nia njema haishindwi, katendeni kwa nia njema. Hilo ni darasa kubwa sana kwetu katika maisha ya kawaida. Mheshimiwa Rais, yote unayoyatenda kwenye nchi yetu unayatenda kwa nia njema. Umeweka mbele wa Tanzania na hao ndio unafanya kila unaloweza ili kubadilisha hali zao na maisha yao. Na kwa sababu nia njema haishindwi, mafanikio yanatokea. Ndio maana pamoja na mabadiliko makubwa ambayo unayaleta, na kwa asili ya mwanadamu, Mheshimiwa Rais, mabadiliko yoyote hutanguliza hofu. Unaweza ukapata narrative nyingi na uchambuzi mwingi wa kuonyesha ugumu wa jambo unalotaka kulifanya, lakini ukweli ni koti la hofu ambalo huwa linajengwa kwenye mabadiliko yoyote. Lakini nia njema huyashinda yote hayo na mafanikio hupatikana. Leo Mheshimiwa Rais, tumekaa hapa tumefurahi taarifa tuliyopewa na msajili wa hazina na Mheshimiwa Waziri, mafanikio makubwa ya kwenda kuchukua bilioni 850 kutoka kwenye kuombwa badala yake kupokea, Na mafanikio tuliyoyapata kutoka kwenye bilioni 740 mwaka jana, Mheshimiwa Rais, ni kwa sababu ya nia njema yako kwa nchi yetu na kwamba umeishinda hofu, umeangalia mafanikio, tunakupongeza na kukushukuru sana. Mheshimiwa Rais, kwa sababu mimi mwenyewe ni mwanasiasa, naweza nikajikuta yale niliyoahidi yamenishinda. Kwa heshima na unyenyekevu mkubwa, naomba sasa nikukaribishe ili tufanye hizo kazi mbili. Karibu sana Mheshimiwa Rais.
Gawio hatuwezi kusimama. Inabidi apande juu. Sijaelewa. Naona hapa. Sijaelewa bendera.
Mheshimiwa Rais, kama ulivyoelekeza, naomba tukae. Tutaomba akusindikize Mheshimiwa Waziri Profesa Kitila Mkumbo. Naomba akusindikize samani, atakusindikiza pia Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu. Naomba akusindikize Katibu Mkuu Kiongozi kama ilivyoelekezwa, na pia msajili wa hazina. Karibuni sana. Basi utaratibu wetu kwa wale taasisi na kampuni 10 ambao watatoa gawio, watakuja wawakilishi wawili ambaye ni mwenyekiti wa bodi au mwakilishi wa bodi, na ataambatana na mtendaji mkuu au mwakilishi wa management kama mtendaji mkuu hayupo. Na mtakuja, naelekezwa pia katibu mkuu kutoka Ofisi ya Rais Mipango na Uwekezaji, na PST anayepokea pesa. Karibu Dr. Natu El-Maamry, karibu Mwamba. Asante. Kwa hiyo watakuja wawili tu kutoka kwenye kila taasisi, na maadam dummy check zimeshawasilishwa, mtaipokea kwa hapa katikati. Tutapanda hapa, tutamkabidhi Mheshimiwa Rais, na baada ya kumkabidhi tutaomba anayewakilisha bodi au mwenyekiti wa bodi atakuja upande wa kulia, na mtendaji mkuu au anayewakilisha management atakwenda mkono wa kushoto. Itapigwa picha ya haraka, alafu dummy check itachukuliwa, na yule upande wa kushoto atashukia upande wa kushoto, upande wa kulia atashukia upande wa kulia. Nadhani tuko tayari. Basi Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima tunaomba uanze kupokea hundi hizi, na tutaanza na kundi la mashirika na kampuni za kibiashara, na kama ilivyotangazwa awali tutaanza na NMB Bank PLC. Makofi kwao. Brass band. Asante. Mheshimiwa Rais anamwelekeza PST apokee cheki zake. Asante sana. Asante NMB, hongereni sana, makofi tena kwa NMB. Mheshimiwa Rais, tunaomba upokee sasa kampuni ya pili ambayo ni Twiga Minerals Corporation ambao wanaleta cheki ya bilioni 53.4. Twiga, karibuni. Bilioni 53.4. Okay. Asante Twiga, makofi tena kwa Twiga Minerals. Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako sasa tunaomba tuwakaribishe Airtel Tanzania ambao wanaleta hundi ya bilioni 40.8.
Asante sana, makofi tena kwa Airtel Tanzania. Mheshimiwa Rais, kampuni ya nne kuja kwako kuleta hundi ni kampuni ya Puma Energy. Tunaomba kwa ridhaa yako Puma Energy, karibuni. Makofi kwa Puma Energy ambao wao wanaleta hundi ya bilioni 12.2.
Unajua
Asante. Mwenyekiti wa Puma wakati amefika akajikuta yuko karibu hapa, akasema leo nimewezaje kukaa karibu? Tukamwambia ni maokoto, ongeza zaidi utakuja mbele zaidi. Kwa hiyo ametuahidi next year hawezi kushuka chini ya 20 mwenyekiti. Naamini niko sahihi. Asante. Asante sana Mheshimiwa Rais. Kampuni ya tano kwenye kundi hili ni TPC Moshi. Wao wanaleta hundi ya bilioni 10.2.
Kwa pamoja wanakuwa Yes, it's one. It's okay.
Asante. Asante TPC, makofi tena kwa TPC. Mheshimiwa Rais, sasa kwa ridhaa yako, baada ya kumaliza kampuni tano kwenye upande wa biashara, naomba tuhamie kwenye kundi la taasisi ambazo zinachangia asilimia 15 ya mapato ghafi na michango mingineyo serikalini. Tutaanza kama tulivyotangaza. Kampuni ya kwanza ni Mamlaka ya Usimamizi wa Bandari TPA, ambayo wanawasilisha hundi ya bilioni 153.9. Makofi kwao TPA.
Wanasema wanataka maana tunaona hiyo maisha imeandikwa watu 20, watu 26 wote wanaingia, sio moja.
Asante, makofi tena kwa TPA. Mheshimiwa Rais, taasisi ya pili kwenye kuchangia asilimia 15 kwenye mfuko mkuu wa serikali kwa mwaka huu wanaleta bilioni 34.7, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA. Asante, makofi tena kwa TCRA. Naomba sasa Mheshimiwa Rais, kwa heshima na taadhima uwapokee TFS, Wakala wa Huduma za Misitu Tanzania. Wao wamechangia kwenye mfuko mkuu kwa mwaka huu wa fedha bilioni 21.3.